Asante kwa kuendelea kuitazama na kuichagua Chamwino 1 TV. Karibu. Kama ambavyo unafahamu kuna story na mwendelezo wa story ambao ulipata kufuatilia na unafahamu wa mwanamama Leon Cassian Ndunguru. Alieleza story yake ama simulizi ya maisha yake, changamoto na mapito mbalimbali ambayo amepitia. Niko naye pia tunaendelea kusikiliza na kufuatilia tupate kufahamu, kujifunza pia kwa ajili ya kupata ku encourage na kuwa inspire kutokana na story yake. Hii ambayo unatazama ni Chamwino 1 TV. Kipindi kinaitwa Taswira. Jina langu naitwa Salma Matai Titi. Endelea kubaki hapo mpaka tamati. Karibu. Ehe, habari yako mama?
Habari nzuri sana, sijui wewe.
Uko salama kabisa?
Mimi mzima.
Nimependa nywele zako ambavyo umeziweka, uko so amazing.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Kama utakuwa unakumbuka jana tulipoishia kwamba tayari malaika mlinzi wako ameshakukabidhi mikoba. Nataka tufahamu maisha yalikuwaje tayari sasa wewe naomba nitumie neno la kusimikwa rasmi kuwa witch doctor. Maisha yako yalikuwaje baada ya hapo? Karibu.
Asante ndugu mtazamaji, lakini mimi nikikwambia mbaya au nzuri nadhani hutaniamini. Mimi naona maisha yangu ni mazuri sana. Maisha yangu kwa kweli na enjoy. Kuenjoy kwangu, kwanza nilikuwa na gari 4, nikawa na nyumba zangu 3. Mpaka sasa hivi hapa nilipo sipangi, nakaa kwenye nyumba yangu.
Lakini nataka fahamu licha ya kuwa na hivyo vitu vyote, maisha yako yalikuwaje ya kifamilia katika mahusiano? Maana jana ulitufahamisha pia ulikuwa na mwenza wako, lakini pia una mtoto mmoja ambaye ulibahatika kupata mtoto mmoja. Tunataka tufahamu sasa mahusiano kabla hujapata mtoto na huyu mwenza wako yalikuwaje?
Stori yake ndefu yule bwana.
Tufahamishe sisi tujifunze.
Ndio kipindi nakaa na dadangu, naenda sokoni kwenda kununua utumbo.
Ndio.
Kufika njiani nikawa na kiu ya maji. Naomba maji ya kunywa, sasa pita ndani.
Ni kweli ulikuwa na kiu?
Nilikuwa na kiu. Naingia ndani na hapana.
Nikajua pengine ulimuelewa ila unashindwa kumwambia.
Naomba maji ya kunywa, nikapita ndani.
Mwamba anakwambia pita ndani.
Yule baba kaingia.
Na ukaingia.
Baada ya kuingia, yule baba kaingia chumbani, kachukua funga afunga ndani pu. Mlango nikakaa huko huko ndani.
Kipindi hicho nakumbuka ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 18.
Tayari ni mtu mzima.
Basi sasa naomba nifungulie mlango nipeleke mboga, hakuna. Bwana nipeleke mboga, baba atanipiga, dada akasema hakuna, mimi nataka nikuweke ndani kama mke wangu. Kesho asubuhi mimi nitaenda kuwaambia kuwa msitafute mtoto wenu. Basi kabidi nikae, utumbo ukachemsha ukaliwa.
Na maisha mengine yakaendelea.
Yaani umenikumbusha mbali.
Hilo jambo ulifurahia?
Alafu nilisahau, unajua nalikumbusha wewe.
Na hiyo hali pengine kati ya wewe na baba mtoto wako ulifurahia namna ambavyo mlivyokutana?
Sasa nilikuwa sielewi hata mambo yao wanafanyaje. Lakini kama alikuwa kama amenibaka vile.
Ulikuwa unampenda?
Sana.
Wacha. Kwa hiyo ikawa ile mbuzi kafia kwa muuza kucha.
Kama ulikuwepo.
Wacha.
Yaani umenikumbusha mbali sana.
Ikawaje baada ya hapo?
Basi asubuhi mimi kanibana hapa, kabana mlango wake, yeye kaenda huko. Kaenda kuambia kuwa msitafute mtoto wenu, niko huku.
Iko huku.
Basi kando tukaendelea vile mpaka tukawa sasa bibi na bwana.
Maisha baada sasa ya kuwa mnaanza mahusiano kati ya wewe na baba mtoto wako yalikuwaje?
Haya yalikuwa mazuri sana, manake alikuwa mwanajeshi.
Ndio.
Sasa ndo bahati mbaya mwenzangu akafukuzwa kazi.
Ndio. Baada ya kufukuzwa kazi maisha yalikuwaje?
Du! Yalikuwa mabaya sana. Huku nanyonyesha mtoto. Mtoto ana mwaka mmoja na miezi miwili. Yule baba ndo kazi hana. Tukarudi kijijini. Manake yeye alifungwa. Kawekwa ndani, katoka miezi 3. Kutoka ndo kwenda kijijini.
Kijijini mlikuwa mnajishughulisha na shughuli gani?
Kulima.
Anaweza kulima maana alikuwa ni mwanamume mjini pengine.
Alikuwa analima, mimi siwezi. Nikakimbia ndugu yangu.
Baada ya yeye pengine kufukuzwa kazi, namna uli play part kama mama na maisha mengine yakaendelea, ilikuwa inakuumiza kivipi?
Sana. Ushazoea kunywa chai, unakula uji.
Ndio.
Umeshazoea kula chai, unakula ugali asubuhi na maharage. Unafikiri ilikuwa inaniumiza? Inaniumiza sana kwa sababu vile vitu nilivyokuwa navipata sivipati tena.
Ulikuwa kuna vitu unavimisi uwe navyo lakini havipati tena.
Hakuna.
Uliwezaje kuihandle sasa hiyo hali? Unaumia lakini sasa unawaza mimi ni mama, mimi ni mwanamke, kuna muda lazima ni ule mwanamke wangu naoishi kwa kujikaza. Uliwezaje kuhimili hiyo hali?
Ndio kwa maana nilishindwa, nikatoroka nikaenda kwa wazazi wangu na mtoto wangu mgongoni.
Ilikuwaje hivyo ulitoroka?
Nimemwacha siku kalala. Nimechukua mtoto wangu nikachukua nikaweka mgongoni. Nimechukua vinebi vyenyewe sio vinebi basi vingongo vile vya kuchana chana. Nimeweka kwenye kifuko. Sasa nimwangalia. Roho inanipiga, nikifika nyumbani si baba atanifukuza. Nimejiuliza uliza akasema naenda hivyo hivyo. Basi nikachukua mtoto wangu mgongoni huyo. Nimetembea mguu maili 15 najua.
Mbali sana.
Parefu. Nimefika nyumbani mama ananiuliza, "He, we vipi?" Nikamwambia, maisha yamenishinda mama.
Nimeshinda.
Siwezi. Ha, na mtoto wa watu naambia nifanyeje? Si ananyonya nifanyeje? Siwezi kumwacha mtoto wangu. Na kwanza hakutoa barua, hakutoa mahali, hakufanya chochote. Akasema baba, mwanangu amerudi mwenyewe, muache. Tulimwambia mambo yakikushinda utarudi mwenyewe. Basi nikapokelewa vizuri pale, nikakaa vizuri pale. Mambo akaenda vizuri. Bahati mbaya, bahati nzuri, nikalikokosa lingine.
Kabla ya msemo wako uliotumia kuliko kosa jingine. Daktari kali ilikuwa jambo.
Jambo
Yeye hakuwahi kufikiria pengine kwa nimekimbiwa, hata niende pengine kwa wazazi wake, nikaombe radhi, nimfuate pengine tukazungumza kiutu uzima yaishi. Hakufikiria kufanya hivyo?
Kwanza nilala. Ile ile asubuhi alivyoamka sipo mbio kwa mamangu na babangu, namuona huyu. Ilikuwa kama saa 4 saa 5 hivi. Hey, nikaogopa. Nikasema hapa ndo atanilazimisha sasa nirudi tena. Nikasema siendi. Nikachukua mtoto wangu nikageuka nyuma huko nikakaa kimya. Wameniita, wameniita, wewe njoo, nikamwambia hata siji.
Unahisi kwamba ukienda utaambiwa urudi na hali kule ishakuwa tete.
Basi wakaka wenyewe wakadiscuss hapo na baba na mama. Akamwambia sasa mwenzio akarudi nyumbani kwake na wewe Muislamu, mwenzako Mkristo, na sisi tulimkatalia kabisa asiolewe. Sasa mmeshindana wenyewe mapenzi, basi muache, si mtoto wenu, mtoto wako tutakulelea. Basi yule baba akaona ngoja ateleze, akaondoka zake.
Tayari umetufahamisha kwamba una mtoto wako wa kiume ambaye umezaa na huyu bwana ambaye ulimtoroka baada ya kuona hali kidogo vyuma vimekaza. Tuanzie hapo. Mtoto wako, wewe ni mama wa mtoto mmoja. Mtoto wako ulimlea katika malezi ya namna gani kama mama? Maana siku hizi kuna malezi aina tofauti tofauti. Mtoto wako wewe ulimlea katika malezi ya namna gani?
Hapo ndo nilipata raha sana kwa sababu mama alikuwa kuna mihogo, mahindi yako wapi, mauji anakunywa.
Ndio.
Maana alikuwa mdogo, alipokuwa mkubwa kidogo ana miaka 10 na ana miaka kama mingapi? Ilikuwa kama 5 hivi. Mimi ndo nikawa nimekuja Dar es Salaam tena.
Ndio.
Nikampata bwana huyu niloishi naye.
Wakati umekuja tukiachana na masuala ya familia, masuala ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo, turudi hasa, licha kufahamu kwamba mtazamaji anatazama anafahamu pengine wewe ni Lionel Cassian Ndunguru.
Sio Leonel bwana.
Licha ya hivyo, Leonia, kumrazi, wewe ni nani licha ya hivi tunavyokufahamu?
Mimi Leonia, Leonia. Yeah.
Tufahamu kwa upande wako mwingine. Karibu.
Mimi kwa kweli naitwa Leonia Cassian Ndunguru. Pia jina lingine la sanaa naitwa Zamwamwa, nilipatiwa pale Kaole.
Ndio. Na rafiki yangu mmoja huwa tunataniana Zamwamwa Zamwamwa. Ukisikia ile jina unacheka sana. Na hata mtu mwingine ukisikia anaweza akacheka. Halikukeri ile jina maana limekaa kukera kera. Mtu mwingine anaweza kukuita wewe Zamwamwa ukaanza kumrushia kitu kijiwe.
Hiyo.
Halikukeri.
Kipindi niko mdogo sana, yani mdogo haswa.
Ndio.
Nilikuwa yani kama machepele, yani mtundu, yani mtundu. Unaweza kukataza hiki, naenda kushika kile. Ukikataza kile kinaenda nashika hiki. Basi wazazi wakaniita huyu mtoto Zamwamwa, Zamwamwa, Zamwamwa. Basi kila mtu Zamwamwa, Zamwamwa. Mpaka
Mtazamaji wa Chamwino 1 TV hii ambayo unatazama Chamwino 1 TV, kipindi kinaitwa Taswira. Haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya mimi Salma Mataisi pamoja na mgeni wangu Bi Zamwamwa. Naomba nikuite hivyo.
nitafurahi sana.
Yeah. Mimi nikupongeze, hongera sana kwa kazi nzuri, lakini pia hongera, tujivunie moja kati niseme ya mali ghafi za Tanzania ni miongoni mwao.
Yes.
Napenda kutumia msemo huo, na kongole kwa changamoto ambazo umepitia zimekufanya uwe imara zaidi.
Lakini kwa leo tuishie hapa, au kuna lolote la kumalizia kwa leo? Lakini mpendwa wangu,
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Nadhani kwa leo ikifika hapo ni poa tu.
Ndio. Kwa leo mtazamaji wa Chamwino 1 TV, naomba tuishie hapa, lakini usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi na stori hizi. Jina langu ni Salma Matashtiti. Endelea kutazama na kusubscribe Chamwino 1 TV. Kipindi kinaitwa Taswira.